Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Mzozo mkubwa Mashariki ya Kati. Milipuko mikubwa imesikika huko kusini mwa Beiruti. Shambulio lingine kubwa la piga kusini mwa Beiruti ambapo jeshi la Israel limezidi kufanya mashambulizi makubwa na leo limekuwa ni shambulio kubwa la tatu linasikika huko kusini mwa Beiruti. Na Israel imesema imewaua makumi ya wapiganaji wa Hezbollah kusini mwa Lebanon. Israel inasema inaendelea na operesheni yake ya ardhini kusini mwa Lebanon huku uvamizi dhidi ya miundombinu ya kigaidi ukifanyika juu na chini ya ardhi kulingana na taarifa zake za hivi punde. IDF, jeshi la Israel, limesema kwamba limeharibu maghara ya silaha ya Hezbollah ambayo yaliwekwa katika maeneo ya milimani yenye vichaka na yenye msongamano mkubwa pamoja na kuiba vilipuzi. Pia inasema kuwa imebomoa shimo la njia zinazotumiwa na Hezbollah katika mapigano ya chini karibu na mpaka. Katika uvamizi wa hivi majuzi, vikosi vya ardhini na jeshi la anga wamefanya kazi pamoja kuwaua makumi ya wapiganaji wa Hezbollah, IDF inasema katika taarifa yake. Awali Hezbollah ilisema ilikuwa ikipigana na wanajeshi wa Israel katika eneo la Odaisseh leo kusini mwa Lebanon. Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika taarifa ya Hezbollah ambayo ilidai ya kwamba siku ya jana Ijumaa waliweza kuwashambulia wanajeshi wa Israel ambao walikuwa wakijaribu kupenya katika mji huo, na siku ya jana hiyo hiyo wakati wakitangaza ya kwamba waliweza kuwashambulia wanajeshi wa Israel ambao walikuwa wanajaribu kupenyeza katika mji wa Odaisseh kusini mwa Lebanon na kurudi nyuma. Leo asubuhi katika taarifa yao wakaripoti ya kwamba wanakabiliana na vikosi vya Israel ambavyo vinajaribu kujipenyeza katika mji wa Odaisseh kusini mwa Lebanon. Kwa hiyo siku ya jana waliposhindwa kuingia wakajipanga, na leo asubuhi wakaanza tena kushambuliana na milipuko mikubwa imesikika kama nilivyokuambia, na taarifa zaidi nini ambacho kimetokea, nini ambacho kinaendelea, tutakuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, kaa karibu nasi na maoni yako ni muhimu kwa kila taarifa ambayo tumekuwa tukikuhabarisha.